Funguo.
Kuzagaazagaa huko mtaani ndio umezoea. Sasa nasema ondoka.
Nakwenda wapi mimi? Nani nikimbilie wakati huu wa shida? Mbona safari inaandamwa sana? Kwa nini mimi tu? Ndugu zangu wote wamenitenga. Mamdogo hataki kuniona. Huu kweli mwanzo wa safari yangu. Ngoja nijaribu.
Okay, asante sana. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, na mimi ni Abdul Juma. Kama niko hapa mida hii hapa nakuja kusogezea Showtime, na kama ujuavyo Showtime ni muda tu ambao tunapata nafasi ya kubonga na wasanii ambao wanakuja kutueleza mengi sana kuhusiana na wanavyoendeleza sanaa yao, sio tu hapa mjini Uvira bali ulimwenguni pote. Na hivyo leo tumehudhuria kwenye mwanzo wa zoezi ya AC Company na tutapata fursa ya kubonga na baadhi ya wasanii ambao wamehudhuria kwenye siku hii ambayo kumefanyika uzinduzi wa kuanza utaratibu wa zoezi wa AC Company baada ya mwaka mmoja wa ukimya na kutokufanya kitu hiki. Basi tutaanza kama hivi hapa. Ni aje?
Safi.
Kwa shwari. Jina?
Francine Amina Risasi.
Asante sana. Tunaona leo umehudhuria hapa. Je, vipi kwanza kwako umepokeaje hili? Maana ni mwaka mmoja sasa umepita hili jambo halifanyiki.
Vizuri tu na nimewashauri waendelee hivi hivi kabisa.
Kwa mwaka huu ambao ulipita, wewe kiupande wako ulikuwa unajishughulisha na nini kuhusiana na sanaa?
Hakuna, nilikuwa tu chini nasubiria kampuni ipange mpango. Sasa hivi imeanza, basi nashukuru Mungu.
Hili jambo halijakuathiri kwa upande wote?
Imenikwaza sana, nimejiandaa kutafuta chifu wa kampuni, ameniambia nisubirie. Sasa leo nimeliona live.
Asante sana. Tukija hapa baada ya kumalizana na mwanadada, wacha twende kwa Big Brother. Ni aje?
Poa bro.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Mimi nakupa hifadhi, nimekosea.
Unadhani nakosa kwa kukaa au nini? Niambie kwanza. Au unataka nitoke nyumbani kwako niende nikatafute sehemu ya kuishi?
Kwa hiyo boss, mimi na wewe tunalumbana.
Sio malumbano. Mimi najua kitu ambacho kimenifanya mimi kutoka nyumbani. Ngoja nikwambie ukweli. Hilo nalijua. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nakuta ule dada mdogo ule Zubeda ameolewa. Wananiambia habari, mdogo wako ameolewa. Ameolewa ndio. Pesa. Mama anajibu wajomba amebeba pesa. Pesa zimeenda kwa wajomba kwa sababu baba hakutoaga mali kwa mama. Mimi najiuliza kama kaka mtu mkubwa, japokuwa nilikuwa Malawi, isingekuwa kisa ya wajomba wangu kuchukua mali za dada yangu, ndio kisa cha mimi kutoka nyumbani kuja kukaa hapa kwako. Na tofauti na kutoka hapa kwako ni kwenda na kutokurudi.
Niambie kwanza, naona umechangamka sana. Hebu niambie siku hii ya leo ikoje?
For now nasikia raha sana kwa siku ya leo kwa sababu ni muda mrefu nilikuwa sioni karatasi, ila leo nimeipata tena. Naona kama kazi inaanza upya.
Kuna sheria hapo ambazo zimewekwa. Kiupande wako ni sheria ipi ambayo kidogo itakuja kuathiri wewe?
Hapa sijaona hata sheria moja ambayo itakuja kuniathiri kwa sababu naona kama zote nitazitendea haki.
Yaani zote upo tayari kuzitendea haki?
Ya, kwa sababu niko tayari kufanya kazi. Ulioa dada yangu sijakula senti yako hata hii. Alafu unanishushia heshima hata mtaani kwenye barabara. Sawa bro, we ni mshauri mkubwa wa huu.
Na baada ya huu mwaka ambao uliisha, mazoezi ulivyoanza, ulikuwa kweli na ule uzoefu au kulikuwa una tofauti kidogo?
Ya kabisa, sikupoteza muda, japokuwa nilikuwa na upungufu kidogo, lakini nilibaki katika njia yangu ya usanii kama kawaida.
Asante sana. Hii ni Showtime na bado tuko hapa hapa. Tutaongea na wengi ili kujua kila mmoja ana maoni gani kuhusiana na jambo hili ambalo limefanyika siku ya leo. Hujambo?
Sijambo, naitwa Hamida Abdalla.
Unaweza kujitambulisha? Ni muda mrefu sana nyinyi mpo kimya kimya kweli. Kwa nini na why uamuzi huu ulivyochukuliwa wewe kwako ulipokeaje?
Nimefurahi sana kwa sababu muda mrefu tulikuwa tuko chini tu, hamna kazi yote tulikuwa tunaifanya.
Unaomba nini uongozi wako ambao umeamua kufanya hili? Je, likija tena kujirudia lile la kukaa kimya kwa mwaka mzima, kwako unaweza tena kupata nafasi nyingine ya kuja tena kurudi wakianza tena upya?
Nikizani naamini ya kwamba hawatorudi tena nyuma.
Asante sana, tumeshukuru kwa hili. Unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Tantine Sara.
Umewaka sana siku ya leo, yani ulijiandaa kwa siku ngapi hivi ili mpaka upendeze siku ya leo hivi?
Yaani kusema kweli nimejiandaa mwaka nzima kwa sababu nilikuwa na misi sana AC.
Kuja kuona kwa sababu wewe umejaliwa mdogo wangu. Alafu leo hii unapandisha sauti, nimeongea vibaya?
Dadangu, basi naomba unisamehe. Sawa. Lakini kwa kusema kweli 400,000 mimi sitoipata. Sawa. Sitoipata, labda nikwambie kwamba nitakupatia 200,000 alafu wewe tafuta kwanza kaka mkubwa.
Kaka mkubwa.
Kuna sheria ambazo kidogo zimewekwa na nilivyochunguza mimi, kuna sheria ambazo isipo kama ni ngumu hivi, Eti ile ukichelewa kama hujafika zoezini sijui mara tatu kwa mwezi unapewa hukumu ya kufanya miezi 3 bila kushiriki kwenye zoezi. Kwa upande wako wewe hii sheria umechukuliaje?
Kusema kweli, kwanza nimefurahi kwa masheria ambayo umeweka. Kwa sababu kama wewe unapenda kazi, hauwezi ukasubiria mpaka wakupiga hizo mamande sijui nini, hizo sheria zote ambazo wameziweka kwa sababu yule ambaye anapenda kazi hawezi akapenda afikie kwa hizo masheria zote. Yaani mimi nimezifurahia kwa sababu mimi nikipenda kazi nitaikwepa hiyo sheria ambazo wameweka, unaona. Na kusema kweli nimefurahia sana kwa yale yote ambayo ametupatia sisi, kwa sababu tunaipenda kazi. Na mimi naipenda kazi ya sinema, na najua kwamba kwa gisi tumeianza katika AC tutafanya kazi bora. Mume wangu, labda tu nikwambie kweli, sisi tuko kama vile hatuna kaka.
Kwa nini naipo?
Kuna maji mkononi, niambie siri ya maji hayo.
Siri haya maji nikiangalia hivi nafurahi kwa sababu aliyetupatia kwanza sijamjua, ila wametuambia kwamba tutamjua, ila anapatikana katika AC Company.
Kwa nini naipo?
Asante.
Haya, hana msaada wote katika familia yetu. Nakuomba unisaidie. Naomba umwokoe mama yangu.
Mke wangu usijali. Lakini
Asante sana. Kama ulivyosikia, niko na kidogo na kuaga na mkubali bali sana kwenye mambo yake ambayo anayafanyaga, japo kitambo sana upo kimya. Ni aje?
Safi mtu wangu.
Naona umetulia, umependeza. Unaweza kujitambulisha? Kuna watu ambao hawakufahamu kidogo,
Kwa majina naitwa La Blonde Divine Mariana, najua baadhi ya watu wengi sana wananifahamu.
au sio? Chaguo la wengi.
Yeah.
Vipi wewe kwako, mwaka mzima sasa ufanyi kazi yoyote kuhusiana na sanaa ya maigizo, inakuwaje?
Nilibweteka kiukweli, maana wanakuambia siku zote msema ukweli mpenzi wa Mungu. Nilibweteka, unajua inabidi tu tukubaliane na mambo mengine kwa sababu sisi ni waigizaji wa kampuni la AC Company na kuna sheria zilitolewa kwamba kusema tutulie tu. Ikabidi tutulie, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kiongozi wetu Abema Charles aliamua tena kurudisha mazoezi na sasa hivi I'm very happy.
Yaani nyumbani nabaki peke yangu mdogo wangu. Inabidi tushirikiane sisi kama watoto wa kike. Uwezo sina. Kaka mkubwa hapatikani. Hospitali 400,000 zinaomba ili mama apate kupita operation. Mimi nitafanyaje?
Stop.
Kuna dili zozote ambazo ulikutana nazo mtaani kwa kipindi hiki cha ukimya wako na ukazikataa kwa sababu ya kulinda uaminifu wako wewe na kampuni hii?
Ya dili nilikutana nazo nyingi sana kwa sababu sanaa hapa nyumbani tunaielewa, na sisi kama waigizaji wa AC Company kuna zile sheria ambazo tunapenda kuzitembelea. Sasa unajikuta unaweza ukaitwa sehemu kwenda kufanya kazi kama vile ya movie mfano, unakuja kujikuta vile vigezo ambavyo ulivizoea kwenye kampuni yako havipo. Sasa hata kama ukifanya movie pale, so unajikuta umebweteka, haupo happy kama jinsi unafanya kazi kwenye nyumba yako.
Upande wako ni vigezo gani ambavyo unaviona kuwa ni muhimu sana kwako ili ufanye kazi na mtu ambaye anataka kushirikisha?
Kwanza cha kwanza natakiwa niheshimiwe kama msanii. Pili natakiwa niandaliwe na kupewa script. Sasa unaponiita tu from nowhere nifanye freestyle hivyo nakuwa napiga wrong nyingi sana, lakini ninapokuwa na script nimeifanyia kazi, nimesoma, nimekariri, nimetengeneza ubunifu, so najikuta niko happy sana.
Kuna movie ambayo kidogo umefanya ndo ikawa imetimiza vigezo ambavyo wewe unavitaka?
Yeah, kuna movie ambayo nilifanya na kampuni yangu ya AC Company inaitwa Samani ya Ndoa na Nilikotoka.
Ni movie ambazo mpaka sasa hivi najikuta sidhani kwamba hata nikienda popote nitafanya movie kama zile. Maana nikijitizama kwenye Thamani ya Ndoa nilikuwa naitwa Janet na mume wangu alikuwa anaitwa Dominic, so natamani hata ndoa sasa hivi.
Najua kwenye kampuni yako wewe ni mkongwe sana, ni karakta zipi ambazo kidogo huwa unapewa sana na unaona kuwa unazitendea haki ukipewa?
Karakta ambazo napenda kupewa sana ni za kuhashi, yani ukali. Lakini sababu ya mimi mpaka leo hii nikwambie bwana mtangazaji kuwa nilipenda movie ya Thamani ya Ndoa kwa sababu ni karakta ya upole, ya ulokole, kitu ambacho sijawahi kukifanya hata siku moja kwenye maisha yangu. Nimeamua kuja kuona kwa sababu nina muda mrefu sikuona. Ila kilichonileta hapa ni tatizo la familia ambayo hata na wewe pia unalijua. Tambua kwamba wewe ulibahatika kuolewa na mwanaume ambaye ana hela na ana uwezo wake. Ila mbaya zaidi ni kwamba jinsi unatutupilia tu. Sasa kilichonileta hapa ni kutaka nikwambie tu kwamba mpaka sasa hivi mama hajapata matibabu. Na kama jinsi nilivyokuambia kwenye simu, wanaomba 400,000 tu ili apate kupita kwenye operation. Ila cha ajabu hujaniambia chochote, sijakuona hata hospitali. Kwa hiyo wewe kama wewe unafikiria nini ndugu yangu?
Asante sana, tumefurahi maana tumebonga mengi sana ise. Mtu mzima wanakukubali sana mjini, lakini kimya sana, ni aje?
Safi tu.
Kama kawa,
Bila shaka.
unaweza kujitambulisha?
Kwa jina naitwa Bosco Penda.
Bosco kama Bosco, leo huko hapa. Siku ya leo kwako ni siku special sana ambayo ulikuwa ukitamani siku nyingi, au ndo vile ulikuja tu kwa sababu labda umepewa mwaliko?
Unasema vizuri ndugu mtangazaji. Kweli siku ya leo nilikuwa naipenda sana, naipenda sana, napenda tena siku hii ya leo izidi kuendelea siku zote za maisha ya Bosco Penda.
Kwa nini unapenda siku kama ya leo?
Maana ndo kazi yangu.
Yaani siku za nyuma zilivyopita haikuwa kazi yako?
Ilikuwa ni kazi yangu, lakini ilikuwa inashimamishiwa kidogo. Na sikupenda sana kwa kuona jinsi inashimamishiwa. Siku ya leo kama ninasema kuwa naipenda kwa sababu naiona tena nafanya ile kazi kama jinsi ipasavyo. Asante sana.
Kipindi cha nyuma huko walisema kuwa mikataba yote na wasanii wa AC Company imevunjwa. Ulipokeaje tukio hilo wakati huo?
Ilikuwa inaniuma sana ndugu yangu. Ni kama vile bwana kupangia chakula pale, anakuambia kula ile chakula. Unataka kunao utumie chakula ile, mwenye chakula tena anakuja kuichukua. Kwako itakuwaje kwanza ndugu mtangazaji? Ni kero sana, inauma sana. Nikawa nachukia sana.
Kwenye uongozi wa director wa AC Company, ni kipi ambacho labda kinakuvutiaga zaidi?
Bana kila kitu. Kila kitu. Ukimpenda mtu ama ukipenda kazi yako lazima upendezwe na kila kitu chochote ambacho kipo.
Asante sana, kama ulivyosikia ni mawili mawili matatu matatu na mambo yanaenda kama hivyo. Najua umeshuhudia sini baadhi ya sini ambazo watu wamezifanya na wametendea haki tofauti na vile ambavyo labda watu walikuwa wakifikiria kuwa watafanya, maana wamefanya kitu kizuri. Chukulia ni mwaka mmoja sasa, kuna wale ambao kidogo walikuwa wafanye zoezi kutokana na mishemishe au kutokana na kusitishwa kwa mpango wa kufanya zoezi. Ni aje kaka, unaweza kujitambulisha?
Safi sana. Ya, naitwa Ali Jizo.
Ali Jizo kama Ali Jizo.
Naam.
Kipindi hiki kidogo ulikuwa unafanya kazi gani tofauti na sanaa?
Nilikuwa najishughulisha tu na biashara vingine vingine, lakini sikuwa ndani ya sanaa. Lakini nimeshukuru kwa mwaliko nilitiwa nije hapa nihudhurie, lakini nasema tuko pamoja tu.
Ni kwa mara yako ya kwanza unaingia kwenye kampuni ya AC Company au kidogo tu toka kitambo ulikuwepo mpaka mikataba ilivyovunjwa tu ulikuwepo, au ndo mwanzo sasa unaanza rasmi?
Yaani ndo mwanzo sasa.
Wakutegemee kwa lipi?
Kwa mazuri tu, maana sikuja kubomoa AC, nakuja kufanya kazi hapa kwenye AC. Baba, achana na huyo. Sana kwambia wewe ni mshauri kwangu. Sasa siku nyingine ukikutana na ule, unamwona huyo, ushamwambie kwa nini unaitekeleza familia yako wakati wewe ndo mwanaume, tuondoke.
Asante sana, na ni vizuri mwaliko wako ulivyopokea. Nikisema hii ni kampuni ambayo kidogo watu wanaikubali mjini Uvira, kwa sababu kiupande wangu mimi labda naweza nikasema sijawahi kuona kampuni ya filamu kama hii. Ulivyopokea huu mwaliko kutoka huku ilikuwaje?
Kwanza alipopigiwa simu na kuona ile mwaliko kwamba jina langu liko pale, Ali unaalikwa kwenye AC, nilifurahi sana. Maana ni miaka mingi sikuwepo hapa Uvira, nilikuwa naona AC kwenye TV, nikiingia kwenye YouTube naona kazi za AC, natamani one day na mimi niwe kwenye AC nifanye kazi. Maana kuna wengi nimeanza nao, nimeona kwenye AC nikasema itakuwaje na mimi kesho yake na mimi nikifika pale kwenye AC. Lakini nilipopata simu ya kusema kwamba tunakuhitaji, njoo tuongee, nikafika na kuambiliwa kwamba leo Friday tutakuwepo hapa kwenye mazoezi ya AC. Kiukweli ndugu yangu nilifurahishwa na hicho kitu sana, na I'm ready kuendelea kwa ndani ya AC.
Kama vile ambavyo wao wanakutegemea wewe kwa upande fulani, wewe kwako pia unawategemea wao kwa nini?
Na wategemea wao kwa kunijuza mengi zaidi ambayo mimi siyafahamu.
Asante sana. Kama ulivyosikia, mimi story tu ni aje.
Salama brother.
Kiupande wako unaweza ukakumbuka sini ambayo ilikuwa ya mwisho wewe kufanya kabla ya siku hii kuja kujirudia tena?
Kabla sijakupa sini, labda ujumbe wangu wa kwanza ni kushukuru viongozi wa AC Company kwa kuturudisha tena kwenye mazoezi, kwa sababu ni kipindi cha mwaka mzima huu hatujarudi tena kwenye zoezi. Upande wangu najikuta kwamba ni jambo ambalo limenipa furaha kubwa sana, kwa sababu kipaji changu ambacho nilikuwa nacho kipindi kile mpaka sasa kilikuwa kinaanza kurudi nyuma kidogo, kwa sababu huu ni mwaka mzima hatujafanya zoezi, na sini ambayo ilifanyika ule mwaka, bwana, unataka nikupe sinema nzima sasa ndio ufurahi?
Asante sana. Tunajua mtu ambaye hana nia na anathamini kipaji chake hakiwezi kupotea, japokuwa kuna utaratibu ambao umewekwa kwenye kampuni ambayo alikuwa anafanya kazi.
Naam, unataka kujua ya kwamba Wafaransa huwaga wanatuambia kuwa la repetition est la mère de la mémoire, c'est-à-dire kujifanyisha zoezi ni mama wa kichwa. Tukisema mama wa kichwa, ukimwona mama unamuona Mungu wa pili, sio vile. Na kwenye kipaji pia ukifanya zoezi sio kusema ya kwamba haujui, ila unafanya zoezi ili kujirudisha na kujikumbusha vile ambavyo ulikuwa haujajua.
Ndio hivyo, hicho kitu nimekielewa, ndio maana nimekuuliza kuwa kwa sababu kampuni ilikuwa inafanya zoezi, ndio wewe sasa umeamua ukae kimya, wakati mtu ambaye anathamini kipaji chake ni lazima huwa unafanya kila siku zoezi ili kiwe imara siku zote.
Unaweza ukafanya zoezi, lakini kama hauifanyi kwa kupitia kampuni, ile zoezi inabaki tu ya nyumbani. Lakini kumbuka ya kwamba kampuni ikiona unafanya zoezi, nayo kampuni pia inatangaza ile kipaji chako ambacho unacho.
Nikienda kiupana zaidi ni kama kujitetea. Ya, kama ulivyoshuhudia, najua umeona tulivyoongea na baadhi ya waigizaji ambao walihudhuria kwenye huu uzinduzi. Niseme ni uzinduzi kwa sababu ni mwaka sasa, mipango hii ilikuwa haipo tena kwenye kampuni, lakini leo imeanzishwa rasmi kwenye kitengo cha filamu. Hivyo ni kitu cha kujivunia sana, na baada ya kuongea na wasanii inabidi tuongee na kiongozi mwenyewe ambaye pia atakuja kutueleza mawili matatu kuhusiana na mpaka kuchukua hatua hii ilikuwaje. Chibucha CEO
Kwa hiyo Bosco, kisa tu mali ya dada yako haukula hata senti inakufanya wewe kuasi familia.
Bro, wale ni wadogo zangu.
ni aje?
Safi safi Abdul.
Naona leo uliwatokea vizuri sana, ni kinyamwezi zaidi ese. Yaani hadi nimetamani, afu na maji hapa nimepokea. Ilikuwaje mpaka ukafikia kuchukua mpango huu?
Unajua hakuna kilichokuwa na mwanzo kikakosa mwisho. Tulipotea kwa muda wa mwaka, sasa hivi tupo kwenye gemu, hasa katika swala zima la kujiweka sawa ili kuandaa big project. Ila sasa hivi tumeamua kurudi kwa sababu mwenye nyumba akiachia wapangaji nyumba yake huwa anakuwa yuko na hofu kwamba atakuta uwanja umechafuka. That's why baba amerudi, mwenye nyumba karudi na kuja kusafisha. Sababu kuu ya wewe kutoka nyumbani kwenu mpaka hapa, siku ya pili leo haupatikani. Kisa nini? Na pombe hauachi.
Nyumbani wamekwambia kuna matatizo.
Sijui, nataka uniambie wewe.
Unaniuliza unataka ujue kama nyumbani kuna matatizo, wakati mimi natoka nyumbani sikuyaacha hayo matatizo.
Kipindi cha nyuma wapangaji wengi sana, wengi walifanya ukorofi mwingi na waliachia vitu vingi sana, yani walikuwa wanapiga michopoo mpaka zile reherehe zile zikakupa kero au vipi?
Unajua kuna kazi nyingi zimefanyika before kisha sisi kuacha hizi kazi. Kuna kazi nyingi zimetoka, lakini mpaka sasa hivi bado najivunia movie yangu nilikotoka, Thamani ya Ndoa, Safari bado zinafanya vizuri. Imagine mtu bado ana mwaka mzima hapo kwenye game, lakini bado kazi zinafanya kazi. Kwa hiyo mimi najivunia kwa baba mwenye nyumba kwa sababu nimerudi kuja kufanya big project. Umeona wasanii jinsi walivyo. Nina wasanii ambao ukiwaangalia ni wasanii ambao natakiwa kuwaweka sawa ili waje kufanya big project. Tumereturn, hapana kuja kufanya movie za nyumbani. Tumekuja kufanya movie ambazo zitaunganisha mataifa. Big big project.
Kama Kama ulivyoongea mwanzo, unasema kuwa utafanya ma project ambayo itakutanisha watu wasanii wa kimataifa, yani ndio itakuwa project yako ya kwanza kuifanya wewe au itakuwaje?
Tumeshafanya tayari kwa sababu kuna movie ambayo iko store sasa hivi tumefanyia uzinduzi, ni sitaki kusema jina, tumefanyia Uvira na Bujumbura na kuna wasanii wa nje tumefanya nao. Kwa hiyo wasubirie mazuri. Tumekuja ku make something, yani itakuja kuwa na amazing kwenye masuala ya movie.
Kuna jina hili lilikuwa sana mtaani, yani jina lilikuwa likiongeleka sana mtaani mpaka wewe ukaja kufikia sasa kuchukua maamuzi ya kufuta mikataba yote na wasanii. Ulilichukuliaje hili jambo rahisi rahisi tu mpaka kufikia kuchukua maamuzi hayo au ilikuwaje?
Unajua unapoteuliwa kuwa rais na unakuta kuna kwenye government kuna watu ambao hawafai na kuna baadhi ya vijiji vinasumbua, futa. Ili uje uweke vizuri. Unajua kila mtu anapokuja na uongozi anakuja na uongozi mpya. That why wasanii ambao tulikuwa tunafanya nao kazi walikuwa hawajakaa vizuri kifikra. Tukaamua kuvunja mikataba wote ili wapate kupata elimu kwamba tuna uwezo wa kuvunja mikataba na kufanya kazi na wasanii wengine na wakafanya vizuri. Maana walitaka kwanza kulewa sifa, kutaka kuleta chachu, uchonganishi, ukorofi. Tukaona no, itakuja kuharibu jina la AC Company wakati hili ni jina la kitaifa. Unaona bwana, tukaamua kuvunja mikataba ili tutengeneze future nzuri. Ndio hii hapa tumekuja kuitengeneza.
Kwa wale ambao kidogo walifuta mikataba yao walikuwa ni wote, lakini kwa sasa hivi nimeona hata wale ambao walifutiwa mikataba yao pia wamehudhuria. Ilikuwaje?
Unapokuwa na mchuzi wa tomate, kuna zile tomate ambazo zinaozesha zingine. Ila kabla ya kutaka kujua ipi inaozesha lazima zote zimwage. Ili upate kuangalia hii nzima, hii nzima. Ndio watu tulifanya nini? Tuliamua kuvunja mikataba wasanii wote ili tupate kuchunguza kiukweli wa aina gani, wasanii wa aina gani ambao tuko nao wako na mantiki. Na katika wale ambao wako na mantiki tukaamua kuchagua wamerudi na tumeleta na wapya.
Naona unatembea na peni, eti hii peni inakusaidia nini zaidi?
Mimi ni mwandishi mzuri wa script. Mimi ni mtunzi. Na kila napokuwa na peni yangu, napokuwa na idea naiweka kwenye karatasi Abdul. That why natembea na hii. Na hata ukiangalia katika uongozaji wangu siwezi kuiacha kwa sababu inanisaidia kuwa na kumbukumbu.
Asante sana. Nikija kumwona Abema Charles ni mtu ambaye kidogo ana mafanikio kwenye hii sanaa, lakini ujue kuna upambanaji bila mafanikio na kuna mafanikio pasina upambanaji.
Inawezekana unaweza kupambana sana lakini usipate mafanikio. Na unaweza kaja tu from nowhere, umeamka asubuhi unakuta ngekewa ukafanikiwa. Lakini mafanikio mazuri ni ya wale wanaopambana, ingawa inachelewa. Unaona, wapambanaji wengi hawapati mafanikio kwa muda wanaotaka. Wanapambana kwa kuwaso sana, lakini kwa muda wanakuja kupata mafanikio.
Kiupande wako mafanikio yako yanakujaje?
Upambanaji wangu ndio unafanya mafanikio yangu.
Ni aina gani ya mtu ambaye unaweza ukawa tayari kufanya naye project yoyote ile, na ni vigezo gani ambavyo labda unaweza ukahitaji mtu ambaye atakushirikisha kwenye project yake hawe navyo?
Kwanza mimi siko mshiriki sana wa project ambazo sizielewi. Unaona, niko kwenye industry toka mwaka 2021, 11 hivi. Leo nahesabia kama miaka like 10 na kadhaa. Nisha kushiriki kwenye project kama mbili tu. Kwa sababu naangalia ni project ipi mimi Abema nasikia nionekane. Kwa sababu najijengea jina. Umeelewa? Najitengenezea mazingira. Kwa hiyo mtu from nowhere hawezi kuja kuharibu jina langu au mazingira yangu bila kuchunguza ni movie gani, project gani lazima nishiriki.
Wana huko mtaani wanalalamika sana, Abema Charles anakaza, yani anakaza, nikimuita kwenye project yangu anakataa, anakaza. Ni kwa nini?
Siwezi kushiriki kwenye project ambayo sijaielewa man. Siwezi kwenda kulipaka tope jina langu. Ukitaka tufanye project njoo tukae mezani, tuwekane baadhi ya vitu wazi, tukubaliane. Usinipigie simu kaka njoo nisaidie, sio hivyo. Njoo tukae tutajimaliza.
Kuna lile swala la wewe kuwa na mawasiliano sana na wasanii wa Bongo, inakuwaje mpaka sasa hivi hujafanya hata nao project hata moja?
Corona imeharibu mambo mengi. Ila nahisi ananifuata sasa hivi Fomlela, Hashim Kambi tunaongea nao sana, kina Imedi. Project iko very soon, lakini mipaka baba, tunasubiri nchi yetu iturahisishie, tuangalie kama tunaweza tukatoka urahisi na kuingia kwa urahisi, lakini wategemee wafans kwamba AC Company mwaka huu tumeanza. Kwa hiyo sioni kwamba kutakuwa kero basi tufanye kazi na watu wa nje. Ipo project.
Kuna ma project ambazo zilikamilika na pia zilifanyiwa uzinduzi huku siku za nyuma. Umeyashuhudia yote, na vile vile pia wewe una mpango labda wa kuzindua project zako ambazo zipo. Kuna utofauti wowote ambao wewe utaufanya kwenye project zako kabla ya kuzindua na watu ambao wanazoea kuzindua movie zao za hapa nyumbani?
Mimi sipendi kuwa mwongeaji sana, hasa wakati masuala ya media. Mimi ni mtendaji. Kwa hiyo wasubiri kwamba nitafanya utofauti. Hilo tu ndo naweza kuongea.
Asante sana kama ulikuwa na mimi ni Abdul Juma na hii ni Showtime. Najua umesikia mastori mengi sana ambayo nimebonga na waigizaji, pia vile vile nimeongea na CEO wa AC Company ambaye pia ni director na kiongozi wa AC Company upande wa filamu. Hivyo walikuja kuongea mengi zaidi na umeshuhudia pia vile vile umeshuhudia sini ambazo baadhi ya wasanii wamefanya, walifanya vizuri japokuwa mwaka mmoja bila zoezi, lakini walikuwa wako vizuri sana, ni kitu ambacho kinafurahisha sana. Niseme tu kitu kimoja, usichoke kuifuatilia AC Company TV, chaguo la wengi, na Showtime itakuwa inakujia kila wiki kama ambavyo unazoea. Mimi ni Abdul Juma na nyuma kamera yupo KL ambaye anasababisha kila siku mambo yanakuwa mazuri na sisi tunang'aa mpaka hivi. Asanteni sana kwa kutufuatilia.